Sababu Simba pamoja na mchezo wao, lakini pia bado wanaendelea kufanya activation zao hapa Afrika ya Kusini. Tuliona jana walivyowasili, walipokelewa na balozi, stori mbili tatu za hapa na pale. Watanzania wengi ambao wanaishi hapa waliwapokea, na leo na jana hiyo hiyo wakaunganisha kwenda Durban, na leo jioni wamefanya mazoezi yao ya kwanza kuhakikisha wanakaa kwa ajili ya kumnyoa Msauzi na kwenda hatua ya fainali. Lakini kwa hapa Johannesburg hapo kesho pia Simba wana jambo lao na wanafanya wao pamoja na mzabuni wao mpya Jayrutty. Lakini ni jambo gani linafanywa, litafanyika wapi, linahusiana na nini, tutafahamu hiyo kesho. Lakini kesho Simba watakuwa na jambo lao. Kuna baadhi ya maofisa wa Simba ambao wamebaki hapa Johannesburg na kuna wengine ambao walikwenda hadi Durban la leo wamekwisha rejea hapa kwa ajili ya tukio hilo la hapo kesho, na baada ya hapo nafikiri nguvu zote sasa zitaelekezwa kule Durban. Safari ilikuwa ni njema na tuko vizuri, na hali ya hewa kama ambavyo inatajwa kwa mtu ambaye anakuja huku lazima ajipange, kwa maana hali ya hewa ya sasa ni baridi kweli kweli. Na ujio wetu huku kama tulivyosema hapo awali kwamba hili ni tafu la Simba, tuko hapa kwa ajili ya kutoa update ya kile kinachoendelea, na ndicho ambacho tutakuwa tunakifanya hapa toka hivi leo na mpaka baada ya mchezo huo. Nguvu kubwa tunapewa na Tanzania Commercial Bank ambao wao pamoja na sisi kuwa hapa, lakini pia wanawekeza nguvu kwa Watanzania ambao wanaishi hapa, kwa maana diaspora, na kuendelea kuwakumbusha kwamba hata ukiishi nje ya nchi bado kupitia TCB unaweza ukafanya maendeleo yako mengine ukiwa nyumbani ama ukiwa nje ya nchi. Safari hii unafahamu, siko peke yangu Mkazuzu, niko na Biko Skanda, yupo Shaffih Dauda, yuko Samri, lakini pia wapo washikaji zetu wa kudumu Salema Japa. Kwema,
Ah, ibana poa poa, mambo makali.
baridi itakuwa wewe unaitoka Arusha wewe.
Hii baridi ni hatari ya mzee wangu. Baridi sio mchezo hii.
Umekuwepo kwenye safari zote ambazo timu za Tanzania zinaweka rekodi. Simba akifa nne ulikuwepo hapa, Yanga akimpiga Marumo ulikuwepo hapa. Sasa hivi umekuja na Simba, tutarajie nini?
Ah, umesahau pia nilikuwepo pia hapa wakati wa Simba tunafungwa kwa penalty na Orlando Pirates. Ile mechi pia nilikuwepo, bahati mbaya tulipoteza kwa penalty. Ile pia nilikuwepo.
Okay, so mwisho wa siku nini ambacho unakiona Jumapili?
Sisi nadhani kwa upande wetu kama timu, mashindano tushakuwa na uzoefu nayo, viongozi wetu wanafahamu, wachezaji wanafahamu, na sisi pia tumekuja kuongeza nguvu. Na South Africa hapa ni kama nyumbani, Watanzania wako wengi sana. Umeona tangu tumefika tunakutana na watu wanatufahamu. Kwa hiyo ni kitu nadhani tumejiandaa na tuko tayari kuweka historia nyingine kwenye mpira wa Tanzania na Afrika.
Tunasema na ikawe heri. Biko Skanda, ehe bwana, hatimaye Johannesburg.
Hatuwezi kuwa na timu namba 4.
Yes, Joburg. Na kibaridi hichi, of course nimefurahi. Nilikuwa sijawahi kutua Oliver Tambo, kwa hiyo ni faraja kubwa kwangu, lakini huu mchongo umesababishwa na TCB. Yes.
Watanzania wanaopata nafasi ya kufuatilia Sports Extra hivi sasa, nini ambacho nawaambia kuhusiana na TCB?
Unajua ulimwengu wa kibenki umebadilika, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha tunakimbilia vya kwetu. Mimi nahubiri sana uzalendo, na TCB ni benki ya kizalendo, ni muunganiko wa mabenki ya kizalendo, ndio ikaleta Tanzania Commercial Bank. Kwa hiyo Watanzania, hii ni benki yetu, tuikimbilie kwa unafuu ulionao.
Sawa, nafikiri mengi tutakujuza, lakini tuko na Samri, mara nyingi yeye amekuwa asikiki. Kwema,
Eh bana, salama kabisa.
naona machozi yameisha.
Ah, machozi ya maisha tushadeki.
E bana, kwa kifupi ndo hicho Priska ambacho kimejiri ama kilichotokea mpaka hivi sasa baada ya siku asili, na tumeingia unasema
Priska, umekwama wapi?
Priska hajawahi kukwama wewe.
Bwana, nitashangaa sana Priska kama sipokuona. Kwanza hapa siko Sandton City kwenye hoteli yetu ile ile tulipokuwa wakati ule, mimi, wewe, Isa Masudi na Shaffih Dauda. Bahati nzuri mimi na Shaffih Dauda tumerudi. Tunategemea wewe na Isa Masudi pia mtatujoin hapa kwenda kuweka historia mpya kwenye mpira wa Afrika na Tanzania.
Bwana, mimi ni Mkazuzu.
Sawa.
Update zingine zitafuata kesho kunako Hill Game na kwenye program nyingine za michezo hapa Clouds.
Tunawashukuru sana wenzetu kutoka Johannesburg, wamewasili. Master, naomba niweke sawa kuhusu mji mkuu wa Afrika ya Kusini.
Sawa, ni Pretoria mji mkuu.
Ni Pretoria.
Johannesburg ni mji mkuu kama mji mkubwa wa kibiashara kama unavyoona Dar es Salaam. Tanzania mji mkuu wetu ni Dodoma. Ndio mji mkuu wa kiserikali na shughuli nyingi za kiserikali zipo huko na zimehamia huko.
Yeah.
Kwa hiyo Dar es Salaam unabakia mji wa kibiashara. South Africa halikadhalika, Pretoria ndio mji wao mkuu, official nini ipo Pretoria ya serikali, lakini Johannesburg ni mji mkubwa na mji wa kibiashara kule Afrika ya Kusini.
Mji wa kiserikali. Sawa, wenzetu wamewasili.
Na Durban ni mwendo wa saa kama 4-5 hivi kwa usafiri wa gari, usafiri wa barabara. Kwa ndege kama lisali moja tu, na kwa basi pale kama 90,000 za Kitanzania kutoka Johannesburg kwenda Durban ama Durban wenyewe wanaita hivi.
Yeah. Sawa. Sawa.
Na Durban ipo baharini kabisa, yani kama unavyoona Dar es Salaam vile ilivyokuwa bahari ndio Durban ipo. Na wale wazamiaji meli wa zamani sana mji huo wanaujua sana Durban kwa sababu walikuwa wanazamia meli Tanzania kwenda Durban, wanakule wanaenda kudoea meli za kwenda Ulaya, wanakuwa mji wa Durban wanakaa sana pale wale mabaharia meli kubwa kutoka South Africa kwenda nchi za Ulaya.
Meli kubwa zile. Kwa nao una historia yake.
Una historia kubwa sana.
Na nafikiri ulikuwa unajaribu kuwapa picha wale ambao hawajafika.
Kwa hapa picha of course ya.
Kwamba ukishuka pale Johannesburg
Mwendo kama masaa 5 kwa basi, kwa barabara tuseme, kwa barabara, na nauli yake kama 90,000 za Kitanzania. Kwa ndege ni lisali moja, 1 hour.
Na unajua tuweke kando mengine yote, wenzetu kwenye swala la miundombinu wako mbali kidogo.
Ya kule wapo mbele zaidi.
Kule
Yaani
Ukitumia basi
miundombinu kule
ukienda South Africa nchi labda wanazoshindana nazo ni labda uende Morocco, uende Algeria, uende Misri, Tunisia, at least ndo nchi hizo wanaweza kushindana na South Africa kwa miundombinu hasa ya barabara na vitu vingine.
unafika bila kutarajia.
Lakini apart from nchi hizo za kaskazini mwa Afrika, I don't think kama kuna nchi nyingine ambayo hata theluthi yake inakaribia.
na kwenye miundombinu kwa South Africa, Priska, ambacho dhahiri shairi kwamba wamepiga hatua kubwa sana kwenye miundombinu, sio tu barabara, hata facility. Ni kuangalia trend ya michuano ama mashindano ambayo yanafanyika nchini South Africa. South Africa wengi wanafahamu kwamba ishai kuhost World Cup, kombe la dunia,
2010 pamoja na kombe la mabara kwa 2009
Confederations pia. Lakini South Africa pia washai kuhost Rugby World Cup ambayo tena nadhani ya kwanza ambayo ilikuwa hosted South Africa walishinda wenyewe Springboks, ile timu yao ya rugby
ya mwaka 2005 I think 95 2005 95 ya 95 nakumbuka 95 walikuwa mabingwa wa dunia wa rugby.
95 ilikuwa 95 ilikuwa waliopiga nadhani New Zealand kwenye fainali.
Yes.
Nchi pekee ya Afrika ambayo ishai kuhost event ya Formula 1 ni South Africa. Kuna circuit ipo kule ishai kuhost Formula 1 miaka ya 90. Yaani kwa ambao wanadhani Afrika haijai kuhost Formula 1, South Africa washawahi.
Na sasa hivi ndio maana Rwanda nao wanapigia chapuo, nao ndio wawe wa host katika Formula 1.
Kwa sababu wenyewe wamewekeza kwenye miundombinu.
Kwa hiyo katika nchi ambao wanaomba na wanapambana Afrika ije kwa mara nyingine Formula 1 ni Rwanda.
Na kuhusu tena facilities, Master umetaja miji hapo ya South Africa, umeitaja Pretoria, umeitaja Johannesburg, Jozi, umeitaja Cape Town, Durban.
Yeah. Johannesburg, Durban, Cape Town, kuna Port Elizabeth. Port Elizabeth kule ndo Ushuani kule.
Nilikwenda kule na timu yetu ya wanawake wakati ule kwenye michuano ya COSAFA tulialikwa.
Kule Ushuani kule Port Elizabeth. Yes.
Sasa nilichofuatilia mimi Master, umeona ile Johannesburg kuna arena mbili kubwa.
Yeah.
Arena kama arena, Priska.
Viwanja vya entertainment au unamaanisha?
Vile vya indoor vile ambao it's a multi sports complex, unaweza mkacheza
Okay.
Yeah, michezo mingi sana inahusika katika hiyo.
basketball ndani huko, mnaweza mkafanya mpaka show. Ukienda pia Johannes Pretoria zipo mbili kubwa hizo ambazo zinachukua kuanzia watu 3,000 na kuendelea.
Ukienda pia Cape Town the same, wana hizo.
Chris Brown alifanyia wapi?
Chris Brown ilikuwa ni FNB Stadium ile ilifanyika na uwanja ulijaa.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo sasa umeona matunda ya kuwekeza kwenye miundombinu, Priska. Yaani sasa hivi mtu ambaye yupo Ulaya akiwa na jambo lake Afrika, sehemu ya kwanza ambayo ataiwaza South Africa, Morocco, sasa hivi Rwanda anaingia kwenye ile equation.
Na South Africa hakuna mchezo ambao hauchezwi.
Yeah.
Unaojua duniani huko mchezo maarufu South Africa hauchezwi tena kwa ukubwa wake. Ukiangalia hii rugby tunasema, ukiangalia kuna nchi za kule barani Ulaya ambazo zinacheza rugby, nadhani unajua nchi nyingi za nchi za UK, inamaanisha United Kingdom, Scotland, England, wapi wanacheza. Ukienda huko New Zealand ndio kabisa, Australia, ukienda Ufaransa wapi. Lakini kuna cricket bara la Asia ndio wamechukua nafasi sana, hasa katika nchi ya India, Pakistan na wapi. Lakini ukienda Australia, ukienda England, ukienda wapi wanacheza kwa ukubwa. Lakini South Africa nao wanacheza tena kwa mapana yake na michezo mingine mingi, na wana viwanja Tanzania. Ukienda unaangalia uwanja wa golf wa South Africa, michuano ya golf, nilikuwa naangalia michuano ya hao wawekezaji wa bandari wanaitwa nani hao?
Hatari.
Bandari, yeah?
DP. DP.
DP World wale wamedhamini michuano kule nini South Africa ya golf.
Wanatoa yao ya golf.
Ukiangalia vile viwanja vya golf, afu ukiangalia Marekani wapi, yani the same like jamaa wapo mbali sana. Na mimi nakumbuka mwaka 2012 I think so, 12 10 tulikuwa tumehost michuano ya Kagame, kukawa mchezo wa finali. Kuna mshikaji wangu mmoja ndio South Africa kule, ni mwandishi, ilibidi asafiri aache mchezo wake wa finali kwa sababu kule kuna finali ya cricket kubwa, akaambia nawahi, na hata mchezo ya inacheza kwa hiyo akaondoka.
Kubwa. Timu ya South Africa wanacheza wale Proteas.
Umeelewa eh? Kwa sababu ya kuwa mchezo ule wa cricket. Lakini hawa nini wanatoka Pretoria, na Stellenbosch, lakini ule uwanja ambao wanautumia kuna michezo, kuna Jumamosi kuna unapigwa mchezo wa cricket ambao ni mchezo mkubwa, ndio maana ule mchezo umeuhamisha kutoka rugby, not cricket, ni rugby kutoka Pretoria ameupeleka Durban.
Ndio. Stellenbosch. Rugby. Rugby ndio. Durban.
Kwa hiyo utaona hata michezo mingine ambayo ina nafasi kubwa na inachezwa kwa ukubwa wake na inapendwa, watu wanapenda vibaya mno cricket, rugby wanapenda vibaya mno wa South Africa. Tofauti na hapa, michezo hii imekuwa migeni kwetu.
Ukaribu wa eneo la mchezo wenyewe huyu ambao una hatima ya Simba kwenda fainali, lakini pia wingi na mwitikio wa mashabiki na wadau wa soka kuelekea huko, una faida kiasi gani kwa Simba na hasara kiasi gani? Hakuna kilicho na faida kisichokuwa na hasara.
Faida ni kubwa kwa sababu kwanza, according to maelezo ya Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa Simba, anasema kwa mji wa Durban wale mashabiki wa kwanza, timu ni ngeni, haipo popular sana. Ukiangalia South Africa, timu ambazo zina mashabiki wengi ni Orlando Pirates, inafuatwa na Kaizer Chiefs. Orlando Pirates ni timu kubwa tangia mwaka 1936 ndio ilianzishwa ile, na hii ni Kaizer Chiefs mwaka 72. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns imeanzishwa mwaka 69, lakini haina mashabiki wengi kama ilivyokuwa hizi timu mbili, Kaizer Chiefs pamoja na Mamelodi Sundowns, na Orlando Pirates.
Orlando Pirates.
Timu ile ambayo imeanzishwa miaka hii 2010 na haina mashabiki wengi sana, na inatoka Pretoria kule, kama yani wewe unavyoona tofauti kidogo. Kwa mfano Simba mchezo wake wa Dar es Salaam, Dar es Salaam ndio uwanja wa nyumbani wanatumia michezo yote, kwa kupeleka mchezo Zanzibar kutokana na uwanja huu wa Benjamin Mkapa kufungiwa kwa muda kutokana na marekebisho, na wao pia wamehamisha, wamepeleka Durban, ambao sio wageni sana.
Yeah.
Tofauti hapa Simba ina mashabiki wengi, walisafiri watu wengi, lakini hata kule Zanzibar Simba sio wageni, wakapata mashabiki wengi ambao ilikuwa full house. Kwa kule hata michezo hii mikubwa tunaona Orlando Pirates wanacheza Mamelodi Sundowns, uwanja haupo full house kwa michezo hii ya Champions League na michezo mingine. Na hakika washabiki wengi ambao walijitokeza, naamini washabiki wengi ambao wameiunga mkono klabu ya Simba kuipokea, na waliotoka huku naona watakuwa wataenda kuwatikiza sana Simba kuelekea mchezo huo. Kama unakumbuka Yanga walivyokwenda na Marumo, walivyocheza na Marumo, mashabiki walikuwa wengi sana wa Tanzania ambao wanaishi kule na nchi za karibu. Kwa hiyo hiyo itawapa advantage kubwa Simba kujiona kama wapo nyumbani. Lakini pia hasara yake ni wale wenyeji ni wenyeji, tuseme wale ni wenyeji wa nchi ile. Kwa hiyo na washawahi kucheza mchezo huo katika maybe michezo ya ligi na michuano mbalimbali ikiwemo mechi za vikombe. Kwa hiyo washajua hali ya hewa kule na atmosphere kule wanaifahamu. Kwa hiyo hawa hawatakuwa wageni sana kama walivyo Simba, lakini mwisho wa siku mwenye timu bora uwanjani ataibuka na matokeo ya ushindi na kusogea katika hatua ya fainali.
Lisu.
Mi nadhani kwa upande wangu Simba wanakuwa na advantage kama kweli wakiweza kugalvanize watu wakajitokeza kwenye dimba la Moses Mabhida Stadium. Maana yake Stellenbosch kwa sababu ya uchanga wao, nadhani hata kwenye kucheza hizi mechi bado, especially kwenye kumdistract mwamuzi wako, mpinzani wako nje ya uwanja. Sasa kwa kesi ya Simba ni wana uzoefu mkubwa sana hizi game za away. Hawajawahi kupata experience ya kuwa na mashabiki wengi sana away kutokana na logistics, yani kwamba mechi zao nyingi zilikuwa za mtoano. Mara nyingi walikuwa wanaenda Afrika ya Kaskazini, ukitoa mara mbili ambazo walienda Afrika Kusini dhidi ya Orlando pamoja na dhidi ya Kaizer. Lakini mara nyingi game za Simba wanaendaga north kwenye hizi hatua za mtoano, mara Wydad, mara wanakutana National Ahly. Kwa hiyo kwa Southern Africa sio kama ni wageni, lakini hawajawahi kupata ile fuel ama kupata vibe ya kupata mashabiki, kwa sababu mara zote mbili wamecheza na timu ambazo zina mashabiki, Kaizer na Orlando. Sasa hivi unacheza dhidi ya Stellenbosch ambaye hana idadi kubwa hiyo ya mashabiki. Kwa hiyo mkiweza kukusanya ya kijiji cha watu kwa ajili ya kuwasupport wachezaji ina make sense, kwa sababu ni mchezo ambao wanahitaji support, kwa sababu nyumbani wameshinda goli moja. Goli moja sio ushindi mkubwa sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini ni ushindi. Sasa unahitaji watu wa kukuback up ama kuwasaidia wachezaji wako kuwapa support na hamasa uwanjani. Project ambao Ahmed Ali kaizungumza, bahati nzuri nilimsikia kwamba wana mpango wa kukusanya watu ambao wapo South Africa wa Tanzania wajitokeze uwanjani. Inaweza ikawa ni faida kwa Simba na wachezaji wakashow up kwenye occasion. Factor ya shabiki bado ina play part kubwa sana kwa wachezaji, sio tu kwetu, hata barani Ulaya. Leo hii Al Ahly anakuja kucheza mechi Tanzania ama anaenda South Africa, anaweza kuja na mashabiki wake 100 tu au 200, lakini watu ambao wanawapa support in game yote. Kuna muda mwingine mpaka wanaweza wakawafunika mashabiki wenu ambao wamejazana. Kwa hiyo mi nadhani ni advantage kwa Simba kucheza na timu ambayo haina mashabiki wengi, timu ambayo inacheza mbali na nyumbani, timu ambayo haina respect kubwa sana ama heshima kubwa sana kwa watu wa mpira nchini South Africa. Simba so far so good, wanaweza wakapata ushindi siku ya Jumapili.
Vipi kuhusu mtazamo wako wewe ambaye unatusikiliza?